Tutaelewana tu, ndio. Na wanaokaa vikao kwamba huyu tumfanyeje, tumfanyeje, huyu tumfanyeje, tumfanyeje, niwaambieni hamnifanyi kitu. Mimi nilishahangaika kuanzia nachunga ndama wa babangu, nilishahangaika na simba na chui, hawakunifanya kitu. MTAPOTEZA muda tu na vikao vyenu. Na majizi, wazembe, wavivu, mchukie, mtanuna mpaka mpasuke. Sitacheka na mvivu, sitacheka na mwizi, sitacheka na mdokozi, sitacheka na mzembe. Na katiba imetoa mamlaka hayo ya udhibiti, ya usimamizi wa shughuli za serikali na usimamizi wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Wasome katiba wajue. Ndio. Kwa ndugu zangu, niliona tu nisimame kwa wito walionyosha mkono hapo, lakini pia nimesikiliza na haya, nimeona na wengine wawili, wewe na wewe, nimeona na yule pale na yule pale na yule mama. Haya, sogeni tumalize. Nilikuwa nasalimia tu baada ya kuona mikono hapo ya watu wanaotaka nisimame. Nilisimama kuwasikiliza hivyo. Ehe. Wewe ulishaongea. Wewe tumsikilize na mwenzako. Basi utamalizia. Na wewe tutakusikiliza. Mpe mama hapo, mpe mama hapo.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mimi kero yangu na kwa niaba ya wafanyabiashara ambao tuko nje ya soko hili la Machinga. Mimi ni mama ntilie, niko nje ya Machinga. Lakini haturuhusiwi kuuzia baadhi ya wafanyabiashara humu chakula. Hatukatai, sisi riziki yetu ni kutoka ndo tupate. Mwanangu aende shule na mimi mwenyewe nipate kula. Tunashangaa majuzi niliingia ofisi kwamba wametangaza, tulisikia tangazo, wametangaza kwamba mama ntilie na watu wengine hawaruhusiwi, kama uko nje ya hii Machinga Complex huruhusiwi kuuza bidhaa yoyote. Mimi sijakataa, nikaamua kuingia ofisini kwa meneja, nikamueleza na nikamuomba. Sisi hatukatai kama shida unasema kuna baadhi ya mama ntilie wako humu na babalishe wako humu, wao wanatoa chochote, yani wanatoa wanalipa sijui. Mimi sijakataa na nikamwomba, tunaomba basi utuwekee utaratibu na sisi ambao tuko nje tujiwekee utaratibu, tutambulike ndani ya hili soko, tuweze kutoa chochote kiingie serikalini. Lakini akaniambia wewe kama unakuja na mawazo hayo itashindikana, maana utaratibu utakuwa haupo. Unaona hizo TV zimegharimu sijui bilioni ngapi. Mheshimiwa Waziri, mimi sikufuata masuala ya TV, nilifuata kutaka utaratibu. Nyuma yangu kuna Watanzania ambao hawawezi uthubutu kama huu niliokuwa nao hapa. Mheshimiwa Waziri, mimi ninachokiomba kama kuna uwezekano utusaidie sisi, kula yetu riziki zetu ni za mbwa, nitoke nikimbie ndo wanangu wale. Je, inakuwaje mimi mwanangu anaishi vipi? Ye yule mkurugenzi huyo sijui ndo manager wa soko ana mshahara, mimi sina mshahara, kula yangu ni ya kukimbia, wanangu wanaishije Mheshimiwa Waziri? Au wao Watanzania ambao hawana uthubutu kusimama mbele yako na kuzungumza haya, je, wao wataishia wapi? Na ukitaka kuzingatia kwa ukaribu sana na hesabu ndogo na elimu yangu fupi niliyokuwa nayo, Mheshimiwa Waziri, hili soko yeye mwenyewe wakati niko ofisini alisema mahitaji ya soko yamekuwa mara mbili. Kama mahitaji ya soko yamekuwa mara mbili, basi hata vizimba pia havitoshi. Kama nitakuwa nadanganya, basi yani mtu iache tu hivyo kama nitakuwa nadanganya. Lakini Mheshimiwa Waziri, umeshasema mahitaji ya soko, soko lilijengwa, mahitaji yamekuwa mara mbili, ina maana wafanyabiashara wamezidi. Mimi leo unaniambia niandike barua utanipa kizimba, unanipa kipi ambacho kipo? Sio kama nitaandika tu barua afu itakuwa imekaa kapuni.
Haya, umenyoka sana mama, umenyoka sana. Mkuu wa mkoa, hili jambo likoje hili la wale wanaoleta vyakula?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupe pole na safari, lakini ni kweli tunaendelea kufanyia kazi kama tulivyokuwa tumesema.
Lifanyeni kazi.
Ni kweli wafanyabiashara wamezidi, lakini tulikuonyesha mipango ya jiji kwa ajili ya kutengeneza maeneo mengine kwa ajili ya wajasiriamali, na hata hao ulielekeza wa mboga mboga Wengi walikuwa kule Majengo, baada ya ile kuanza ilibidi tuwaruhusu kwa muda waendelee kukaa maeneo mbalimbali ili waendelee na huduma zao.
Haya, sawa. Kwa hiyo mtawaruhusu pale tutakapogawanyika ndio tutaanza kufuata hizo taratibu zingine. Haya, limeisha hilo. Mama mwingine hapo.
Asante sana mheshimiwa. Mimi hapa naitwa Halima Sondo. Kwa hapa Machinga, kwa bahati mbaya nilikosa kizimba, lakini nikapanga biashara yangu nje ya kizimba, lakini viongozi wanakuja kututoa, hatufanyi biashara. Mimi nauza mitumba.
Haya, njoo kwa mkuu wa mkoa hapo, atatafuta namna ya kusaidia kwa muda wakati wanajenga soko lingine. Mpe huyu mwingine.
Kwa jina naitwa Amadi Hamisi Pama. Mimi naongelea swala la ardhi. Sisi tulipata maeneo ya kujenga sheli mbili. Kule tuliambiwa kwamba subirini mpaka waje wapime, wakaja wakapima tayari, wakasema watakuja kutupa viwanja, wakaondoka jumla. Wananchi wakaja wakavamia yale mabikoni yote wakayatoa, watu wakajenga nyumba. Mpaka sasa hivi tumekaa tu hatujui kinachoendelea. Hilo ndio jambo langu.
Haya, sogea hapo kwa mkuu wa mkoa ili walifuatilie kwa umahususi.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nimemwona huyu jamaa amepiga jezi ya Yanga. Nikakumbuka nilikuwa namwambia anko wangu moja kuwa tarehe 1 sikulala na neti. Akaniambia yeye tumewakimbiza mpaka ukasahau kushusha neti. Nikamwambia hapana, hakukuwa na mbu.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa majina naitwa Gabrieli Hamisi, ni machinga hapa nani Machinga Complex. Mimi mfanya biashara wa nguo za mitumba. Mara ya kwanza ulipokuja pale ulisema sisi wa huku nje tusifukuzwe, ila baada ya kuondoka, baada ya siku mbili moja pale mbele wakawa wanatufukuza. Ukiwaambia mbona waziri mkuu alisema huku tusifukuzwe, wanakujibu tafuta namba yake, kama vipi mpigie umwambie kama unafukuzwa. Kama inashindikana au nenda kwa meneja wa soko. Ukienda meneja wa soko unamuuliza natoa niende wapi? Wanakuambia njoo nikupe nauli uende nyumbani. Sasa tutafanya kazi gani?
Huyu meneja yuko wapi? Meneja yuko wapi? Yuko wapi meneja? Meneja yuko wapi? Mkuu wa mkoa utamuitisha huyu meneja umpe maelekezo tuliyokubaliana. Tumekubaliana kwamba watu watabanana hapa, tumalize lile soko ambalo nilienda kulitembelea pale. Baada ya hapo wale ambao hawakupata vizimba tutawapatia lile soko lingine. Lakini pia tukasema tumalize lile soko ambalo na lenyewe Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka fedha nyingi sana pale mbele pale Majengo, na kwenyewe tutapeleka watu wengine pale. Lakini tulitaka watu wafanye kazi, watu waache wafanye kazi kwenye vile ambavyo tumekubaliana. Tumalizie na mama hapo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi la kwangu kulikuwa moja tu. Sisi hapa tulipoingia hapa sokoni tulikuwa tunatoa ushuru kwa kila siku shilingi 1000. Ilikuwa kidogo ina nafuu. Sasa hivi wametuletea control number kwa gharama ya shilingi 30,000 kwa mkupuo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana, tunaomba turudishiwe ile 1000 moja ya kila siku.
Hebu mkuu wa mkoa likoje hilo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli wafanyabiashara walikuwa wanatakiwa kuchangia shilingi 1000 kila siku kwa ajili ya huduma ambazo zinatolewa mbalimbali, ikiweko umeme, ukiweko maji na huduma nyingine. Lakini baadaye walikuwa wamekubaliana kuwa badala ya kutoa kila siku watoe kwa mwezi. Lakini kwa maombi hayo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba tuichukue.
Sasa ukitoa 1000 moja si ni 30? Si ndio hivyo? Ukitoa 30 si ni 30? Sasa kwa nini mnataka atoe hata na ile ambayo hajauza? Siku zingine si atakuwa hajauza. Siku zingine si atakuwa hajauza. Nani amepanga ile 30 kwa mkupuo? Nani amepanga?
Meneja yuko wapi? Hivi ninyi mnaona machinga wana hela benki eh? Ipo tu huko inasubiri. Eh? Eti hivi nyinyi mnaona machinga na hela iko benki tu inasubiri. Watu wengine wakikaa ofisini wanasahau kabisa maisha ya Tanzania. 30 atoe leo kabla hajauza, anaitoa wapi? Anatakiwa auze alipe, auze alipe. Kama anazo nyingi hivyo ziko tu benki. Alikuwa anahangaika mtaji kweli. Mkuu wa mkoa, hebu endeleeni na hawa watu wa biashara ndogo ndogo hizi, waendelee na utaratibu wa kulipa baada ya kuwa ameshauza. Haya, we la kwako muone katibu, muone mkuu wa mkoa pale. Kwa ndugu zangu, mimi nawashukuru sana. Asanteni sana. Na wale viongozi wale viongozi wale na yule ndugu yangu nitawapatia namba ya simu ili niwe napata mwendelezo wa kitu gani kinaendelea. Mpe huyo mama hapo na huyo kijana na huyo kijana tumalize.
Nilikuwa no. Samani mheshimiwa, sisi ni mamalishe na babalishe wa soko la Machinga. Kuna mama amekuja kuongea masuala ya wanafukuzwa, wanazuiliwa. Ni kweli sisi ni madokta wa matumbo. Mtu anapika chakula michochoroni, analeta ndani ya soko. Leo wakiumwa tunaitwa sisi, tunaambiwa kwa nini tunapika vyakula sio vizuri, na ndio maana tukalisema hilo kwamba kama wanaruhusu hao watu walete chakula, basi watuambie, na sisi tuwe tunabeba vyakula tunatoa mitaani tunaleta hapa, tunalipa 100,000 kwa mwezi, tunahitaji tupate mapato tunanili serikali. Sasa leo hii wametuambia wanagombezwa. Hapana, ni utaratibu, kila nyumba ina utaratibu. Usipoweka utaratibu, ina maana wataumia watu wengi. Ndio maana mimi nikasema waangalie utaratibu uliopo, watu wapike chakula vizuri, ndio.
Ndio maana haya umesema vizuri, ndio maana hilo hatujaliamulia hapa. Tumekubaliana litaratibiwa vizuri. Hilo tumekubaliana litaratibiwa vizuri. Wewe kama mwakilishi wa hawa wenzako utakuwepo, mkuu wa mkoa. Nenda kwa mkuu wa mkoa pale. Yuko wapi? Huyo hapo. Huyo. Nenda kwa mkuu wa mkoa, utawawakilisha wenzako. Na yule aliyesema wa mwanzo, yule mama wa mwanzo yuko wapi? Naye ataenda kwa mkuu wa mkoa ili liratibiwe. Ili liratibiwe vizuri. Wa mwisho huyo hapo.
Asante sana, asante sana Waziri Mkuu. Mnyonge mnyongeni, haki yake apewe. Sisi kweli tulivamia hapo nje, na majina naitwa Azizi Mohamed Waziri. Tumevamia hapo nje kwenye paving, tunaweka pale biashara ambapo unasema tusifukuzwe, lakini sasa hivi hapo unasema tusifukuzwe, ukishaondoka mambo mengine yanaanza. Ninachokiomba, tukiwa tumekaa pale, tuanze tukitengenezea miundombinu kwanza, ambapo hiyo sehemu nyingine ilikuwa inatengenezwa, ambapo kisha tukienda huko, tungeomba kitu kimoja mheshimiwa, tuanze kutoa ushuru hata angalau 500 kwa siku au shilingi hiyo 1000 kwa siku, mpaka huo muda ukifika, hiyo sehemu ambayo inatengenezwa kwa ajili ya sisi tuliokosa vizimba, kwa sababu watu wa ndani wanalalamika kwamba hawauzi, sisi wa nje hatutoe ushuru, alafu wao hawauzi, sisi wa ndani wa nje tunatoa ushuru, hatutoe ushuru, alafu sisi wa nje tunauza, wao hawauzi. Kwa hiyo ningeomba kama ni wote tutoe ushuru kwa muda huo ambao hatufukuzwi, ili wote tufanye kazi kwa uhuru. Mheshimiwa, langu ni hilo.
Haya, asante, umeeleweka. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hatukuwa na ratiba hapa, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hatukuwa na ratiba hapa. Wakati napita niliona marafiki wanapiga mkono kwamba tusimame, ndio maana tukasimama. Kwa hiyo mtayachukua tu haya myaratibu. Na ndugu yetu hapa ameongezea hii hoja ili kuondoa malalamiko ya kwamba hawa hawauzi, hawa wanauza, hawa hawalipi ushuru, hawa wanalipa ushuru. Amesema liratibiwe vizuri ili kuondoa huo mzozo. Nadhani ni kitu kizuri.
Kwa kipindi hiki cha mpito ambapo tunakamilisha lile soko lingine pale. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakaporudi tunapoanza bunge hapa, tuje tukae wizara yetu na nyewe watu wa mkoa na wa Wizara ya Fedha, ili tupeleke maombi tena kwa Mheshimiwa Rais kama tulivyofanya hapa, ili kuharakisha lile soko lingine ili watu waweze kupata nafasi wote. Basi ndugu zangu, nawashukuru sana, nitakuja kuwasalimia tena. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana, asanteni sana.